Karibu kwa mara nyingine kabisa mwanafamilia wa hengetv katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Revenge inayokujia kupitia hapa hapa. Mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni hengetv, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea mwendelezo mzuri kabisa wa tamthilia yako ya The Revenge. Na leo sio ya kukosa hii, bila kukupotezea wakati, bila kukupotezea muda, moja kwa moja na kupeleka ukashuhudia mwenyewe kilichojiri usiku huu wa leo. Make sure na subscribe na kuungana na kuwa mwanafamilia bora wa hengetv ili ufuatilie vizuri kabisa na kwa undani zaidi tamthilia yako pendwa kabisa hii ya The Revenge. Twende ukashuhudie mwenyewe.
Jana usiku, lakini bado bibi anatafuta nani muhusika wa zile jumbe ambazo huwa anapewa siku zote. Mara ya kwanza alipewa na Rehan, mara ya pili alipewa na mtu ambaye huyu aliyelazwa Azal Shador alikuwa amempeleka pale nyumbani kwake. Kwa hiyo jana kuna sentensi Esma ameisema, ambayo hiyo sentensi aliyoisema ndio ipo kwenye hizo jumbe ambazo Bi Azize anapewa. Kwa hiyo jana akawa na tafakari, nani anahusika na hizi jumbe? Je, itakuwa ni Esma au itakuwa Sultana au itakuwa Gunul?
Nani?
Nani anahusika na hizi jumbe? Umeona? Na ukiacha hivyo pia bibi jana akapata habari mpya, kaambiwa Erifu amemfuata Azat Shador wako hospitali, kitu ambacho kimemshtua sana bibi Aziza. Yaani unajua ameshtuka kwa sababu ameona kuna vidalili fulani, viashiria fulani kwamba Elif amezama kwenye penzi la bwana Azat Shador. Itakuwaje? Sijui.
Bibi anaona wajukuu wote wanaangukia kwenye familia hiyo hiyo.
Lakini familia ile ambayo yeye anatengenezea matukio. Na ukiacha hivyo pia, ukija upande mwingine huku wale wapendanao wamelala kwenye handaki, na bibi Rehan jana aliota ndoto moja mbaya sana. Hiyo ndoto namwambia baba yake amefariki na kila mtu anamshushia lawama yeye. Umeona? Basi kwa muda huu naona Zainab tayari ameshakaa vizuri. Akatuchezee kipande kimoja ambacho tunamwona bibi amembamba Esma. Anahitaji taarifa kutoka hospitali. Kwa nini? Ila Esma naye mkavu. Tukasikie majibu yake.
Mama, unajua kwa mimi na Hazal Shador tunafahamia kwa muda mrefu sana sasa. Nilikuwa tunataka kujua maendeleo yake. Sina kitu kingine.
Kwa hiyo amekwambia nini sasa?
Hakuna kitu.
Ngoja nikwambie kitu. Hawezi kufa. Watu wabaya huwa hawafiki zembe hivyo. Anatakiwa kuwajibika kwa makosa yake yote.
Vipi kuhusu mambo yote tuliyofanya? Maisha ya watoto ambayo tumeyapoteza huko nyuma. Ina maana tutaadabishwa?
Nimeadabishwa mimi. Niliadabishwa muda sana. Hawana haja ya kukuadabisha wewe.
Umeona? Nimeadabishwa mimi, hakuna haja ya kuadabishwa wewe.
Sasa huyu Esma na wasiwasi, yeye pia alihusika nini kwenye michongo ya huyu bibi?
Si alikuwa yeye ndo ameshuhudia kila kitu. Esma anajua mkanda mzima. Yaani ukitaka full mkanda HD, tafute bibie Esma. Sema tu Miran hataki kuongea na Esma kuhusu ukweli, lakini mambo yanapokwenda huku mbeleni ni mazito. Basi
Na Esma ni kama anajutia.
anajutia sana kwa sababu yeye anajua ukweli afu anauficha. Hata kumwambia Mirani, na akimwangalia Mirani anateseka kwa sababu tayari ameshazama kwenye penzi zito na Rehan, mtoto wa adui yao. Umeona? Kwa hiyo anamhurumia kama mama, anamhurumia yule kijana anayoteseka, anamhurumia sana. Umeona? Sasa hayashindwa aanzie wapi kusema ukweli. Ndio maana nafsi inamsuta. Na ukiacha hiyo sasa tunarudi kwa wapendanao, Rehan na Miran. Huyu Rehan bwana mimi ananikera. Kila saa yeye kuzungumzia matatizo. Hata kama akiwa kwenye sehemu nzuri, unakula raha, lakini yeye ni kuzungumzia matatizo ya kwenda mbele.
Ya faraha. Tena ya kwao.
Yaani, twende tukamsikie.
Maisha yetu yangekuwaje kama haya yasingetokea?
Yote ambayo tumepitia, kama familia zetu zisingekuwa maadui,
Mimi ningekutafuta na ningekupenda sana.
Tungekuwa na amani.
Wewe ndo amani yangu Rehan, na wewe ndo mboni yangu. Tabasamu lako tu, rangi yako.
Licha ya haya yote tuliyopitia,
Ndiyo mpenzi, tutakuwa ni familia yenye furaha, na unajua kama ni ndoto ya muda mrefu. Na kipindi cha mapumziko tunaenda kuwatembelea wazazi huko. Baada ya hapo tutawapeleka watoto wetu wakakae kwa mama yako. Tutakaa pembezoni mwa moto kama hivi, tutaenda kukaa kwenye ufukwe wa bahari. Tutakuwa tunaangaliana kama hivi, na tunaweza pia kuimba wimbo.
Haya, mambo hayo. Tunamwona Miran ni mtu ambaye anapenda sana mke wake asahau matatizo, lakini huyu mwanamke king'ang'anizi jamani, kila wanapokuwa lazima akumbushie shida kila sehemu. Jamani, dada huyu nyie,
Mwenzake anajaribu kumweka katika masuala ya mapenzi,
mapenzi, mahaba, malavidavi wenyewe anakuambia Bin shida ni ukazaliwa kwa shida, maisha yake ya shida na kashazoea shida.
masikitiko bin shida.
Basi ukiacha hiyo sasa, nataka nikamsikie Bi Hanife. Huyu Hanife ni ndugu na Aziza, umeona eh? Lakini huyu ni bibi mmoja ambaye ana majungujungu fulani hivi yani.
Na anakaa kule kwa kina Rehan na hawajamjua bado.
Hawajamjua bado, ila ipo siku watamsikia zile simu zake zile, watakuja kumsikia.
Atagundulika.
Twende tukamsikie.
Hivi kwa nini unapenda kujiona kama mama mwenye nyumba humu ndani? Hufanye kazi yoyote? Hebu basi saidia hata kubeba hivyo viti basi.
Hapana, siwezi. Nina matatizo ya kiafya. Nimefanya sana kazi, kwa hiyo nimechoka. Wewe endelea na kazi mama, ila mimi siwezi. Siwezi kukusaidia.
Ha? Kumbe.
Mm.
Melek, hebu achana naye.
Jamani, haya naomba mniandalie chakula upesi upesi upesi. Uko ndani nahisi kama kuna kiwavi jeshi kinatafuna utumbo.
Mwache bwana achimbe mpaka apate dhahabu.
Haya, umemsikia eh? Achimbe huyo kiwa vijeshi kwenye tumbo mpaka apate dhahabu.
Mpaka apate dhahabu.
Basi hasa kati kwenye mazungumzo hapo anaingia Zehra. Zehra ni mama yake mzazi na Rehan. Kuingia pale si ndo shogangu Melek anatoa siri tena. Handan acha apaliwe. Lakini Handan ni mnafiki, twende tukamsikie.
Hera. Una ujauzito? Ilitokea lini tena jamani?
Kaa kimya.
Kaa kimya Handan. Ona sasa hadi babu anaona aibu.
Nina mimba Handan. Utafanya nini? Unataka kunilaumu juu ya hili kosa? Unataka nifanye kama nimekosea, si ndio? Ama
Hapana, mimi nakuonea huruma tu kipenzi, maana unapitia mambo mengi sana kila kukicha majanga, na sijui utawezaje kuibeba hiyo mimba, maana katika umri huu unahitaji utulivu hasa shoga yangu ili kubeba ujauzito.
Mungu atanisaidia, usijali. Kwa hiyo usiwe na hofu Handan. Haya, mi naenda.
Haya, umesikia eh?
Balaa balaa.
Eti mwenzake ana heka heka, kwa hiyo kwa umri wake hawezi kuwa mjamzito.
Kama yeye anaweza sasa.
Sasa baada ya hapo je, kasemaje? Eti hii nyumba inakuwa kama chekechea, kila mtu anazaa humu. Anakaa na mimba peke yake, eti kesi ya mjamzito. Hapo anamwambiaje Hanife? Anamwambia wewe, mdomo uongee, lakini mikono ifanye kazi. Kama humu ndani wanaongezeka watu. Kwa hiyo uache mambo ya mdomo wako, lakini bado yule ana Ana assignment alipewa na huyu Bibi Hanife. Anataka aunganishiwe kwa Nasuru Aga awe mume wake.
Ataweza?
Hatari. Basi muda huu tuende hospitali tena. Tutoka kule nyumbani tunarudi hospitali. Hospitali kule ndo tunakuta bibie Elif. Ikabidi aende kumwambia Azat. Elif kuna kitu anakijua kuhusu ule usiku. Kwa hiyo ametoka kwenda kumwelezea Azat nani anahusika, lakini Azat anavungavunga mpaka mwisho wa siku anabambwa na bibi. Twende tukawasikie.
Nini na huyu mjinga hapa?
Bibi, usiseme hivyo. Kumbuka hii ni familia ya Rehan.
Umefuata nini hapa? Umekuja kucheza mchezo mwingine, si ndio?
Elif, nimekuuliza swali. Unafanya nini na familia ya Shadol?
Nilikuwa nataka kumjulia hali Mr. Hazar alianguka nyumbani kwetu.
Alivamia nyumba yetu kama mwizi. Sasa ndio unataka kumjulia hali mwizi kweli? Hivi una kichaa wewe?
Safi sana. Baba mkubwa alikuwa anafanya nini kwenu? Ulipanga mchezo gani hadi baba mkubwa akaja nyumbani kwako ule usiku? Lakini usijali, kwa maana baba mkubwa ataamka, ataongea ukweli. Usijali, naamini baba mkubwa ataamka, atamuumbua mtu aliyemsukuma. Baada ya hapo, utatakiwa kuwa makini sana na hatua zako.
Mwenyezi Mungu amponye akakae na familia yake, na akipona naamini hataweza kuja kwetu tena. Samahani kijana, ila unatakiwa kuwa makini. Kinyume na hapo utanifanya nikushughulikie ipasavyo. Twende.
Haya, mambo hayo.
Bibi makali
alikuwa anamaanisha kwamba hahitaji tena amsogelee Elif. Anaogopa kama kuna mapenzi kati ya hawa wawili, yeye ameumbuka. Mipango yake yote itakuwa si mipango.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa revenge ya usiku wa jana. Mambo yalikuwa mazito zaidi baada ya Elif kutoka hapo hospitali. Bibi kule akaenda akaanza kumsema bibi, aliongea kama kawaida yake kuharibu akili za watu.
Kipaza sauti.
Na mwisho wa siku Elif ikabidi amwambie ukweli kwamba lile tukio limemkumbusha mbali sana. Sasa kabla ya kusema jinsi gani ile ajali ya wazazi wake ilipotokea, tunamwona Sultana kaingia mzima mzima ndani, Yamemtoka macho na kuambia mpaka hivi kashangaa.
macho yamemtoka. Vipi? Watu tuna maongezi umeingia
tu. Nimekuja kumjulia hali. Kwani kuna shida gani kumjulia hali? Kwa hiyo yule bibie Elif alivyomuona tu Sultana akanywea, akarejea kawaida. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kitu huyu Elif anakikumbuka na Sultana hataki ubaya wake ufichuliwe. Kwa hiyo hatujui itakavyokuwa huko mbeleni itakuwaje, hatujui. Kwa hiyo usiku wa leo ni mazuri.
Haya.
Na mambo ndo hivyo yanazidi kupepea vizuri kabisa na kwa usahihi katika tamthilia yako pendwa kabisa ya The Revenge. Nitazidi kukuletea kupitia hapa hapa Henge TV. Mimi ni Ima the Light White Man na hii ni Henge TV. Make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane hapo kesho episode inayofuata.